Mara kadhaa tukizungumza nawe Masau, unapenda kusema kwamba timu yoyote ambayo unakwenda kushiriki kimataifa kutoka hapa Tanzania, basi wewe unasimama nayo kuhakikisha una support ili ifanye vizuri. Simba na Yanga, ligi ya mabingwa Afrika, tunafahamu wanakwenda kucheza michezo yao ya kuwania kufuzu hatua ya makundi. Simba anakwenda kumenyana na Power Dynamos kutoka Zambia, lakini kwa upande wa Yanga Sports Club anakwenda kumenyana na El Merreikh, na upande wa kombe la shirikisho Afrika, Singida Fountain Gate FC ana kibarua dhidi ya Future FC. Kwa namna ambavyo unatizama hiyo michezo,
Mimi nina imani na nina hakika hizi timu zetu zitafuzu kuingia hatua nyingine, na ndilo ombi langu kwa Mungu kwa dhati kabisa, wala si kinafiki. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema jambo kinafiki, yaani anasema nawaombea washinde, lakini huku rohoni anasema bwana, furaha yangu ni hawa wapoteze. Sina unafiki huo. Ombi langu ni kuona Yanga anaingia hatua ya makundi na nina hakika ataingia hatua ya makundi, japo hatupaswi kubweteka. Ni kweli alipata ushindi ugenini wa magoli 2-0. Sasa ushindi huo asione kwamba hawa watu ninawaweza akabweteka. Mpira huwa unabadilika, unaweza ukalegea, jamaa wakakaza, dakika ya mwanzo wameweka, inavyoenda wameweka, na hatimaye tukajikuta tunajilaumu. Lakini kwa hakika kwa uwezo ambao nawaona wanao Yanga na wapinzani wao katika uwanja wetu wa nyumbani wa Tanzania, tukajitokeza kwenda kuwashangilia, na nina hakika tutajitokeza kwa wingi. Yanga anayo nafasi ya 99% ya kusonga hatua ya makundi. Kadhalika Simba Sports Club, ninaamini alifanya vizuri japo alipata matokeo sare ugenini. Nina imani na kikosi cha Simba. Nina hakika kwamba kuna jambo Simba wanalitafuta katika mashindano haya. Kwa hiyo katika mchezo huu wa marudiano dhidi ya wapinzani wao Power Dynamo, wasijilegeze, wasijiamini sana, watafute ushindi, na ikiwezekana usiwe wa goli moja mawili, watafute ushindi wa goli nyingi, wawachachafye, wawatandike, wawachape wale, na wao waamini kwamba ile sare ni Mungu tu alitusaidia nyumbani kwetu, lakini hawa watu wanatuzidi uwezo. Na timu nyingine kama Singida Fountain Gate, nadhani wanajiita hivyo kama sikosei,
lakini huko natambulika kama Singida Big Stars ile ya mwanzo.
Singida Big Stars. Mimi pia bado nina imani nao, ninawaombea, ninawatakia kila lililo jema, kila laheri, ili iwe miongoni mwa timu hizi ambazo Watanzania tuzipi nafasi kubwa kwamba zinaweza kufanya vizuri, iwe miongoni mwa timu ambazo zitafanya vizuri na hatimaye basi iwe miongoni mwa timu zitakazoingia katika hatua ya makundi na kuendelea mbele mbele mbele, ikiwezekana wafike hata fainali. Inawezekana, ni kujipanga, kujikaza na kuhakikisha wanasimama imara katika kuhakikisha kwamba soka linakwenda. Na wenzetu wale wa Azam,
Azam walitoka.
Azam ndicho hicho nilichokuwa nasema kwamba kwa wenzetu Azam haikuwa bahati kwao kutoka mapema, kwamba ni mapenzi ya Mungu. Ninajua Azam wana kila kitu, wana wachezaji wazuri, wanao uwezo. Wajiangalie tu namna ya kujipanga na kujiandaa ili kwa msimu ujao kama watafanikiwa kufika hapo, basi watakuwa wamejua wanapokwenda kimataifa wanaendaje, ili wasitolewe katika hizi hatua za awali kama ilivyokuwa katika msimu huu. Ninawaombea, japo tuna imani kwenye hii ligi tunayokwenda nayo, JKT Tanzania, lengo letu yani Kosa sana iwe top 4.
Kwa maana mtashiriki na nyie kimataifa.
Top 4. Lengo letu ni kushiriki kimataifa. Si unajua JKT Queens?
Hao wana balaa.
Sasa hivi tunachanja mbuga. Sasa tunataka tuchanje mbuga huku Queens, alafu tuchanje mbuga huku Boys. Tunapotoka waseme hawa ni JKT Tanzania. Wako kiume, wako kike. Yani wako pote pote, wako vizuri. Kwa hiyo tunaisuka na tunaitengeneza JKT Tanzania kuhakikisha kwamba inakwenda sawa na mapigo ya JKT Queens. Kwa hiyo ili tufike huko, tumekwama sana kwenye ligi ya msimu huu top 4. Na top 4 ile itakupeleka tu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hao wanaodhani na hao waliokuwepo wakae chonjo, saa mbaya hii.
Wakae chonjo.
Saa mbaya.
Unaacha na wimbo gani Masau Bwire?
JKT Tanzania Double K, kichapo cha kizalendo kitawachapa sana msimu huu.
Kuna wimbo unasema huo unawafaa watu wa namna hiyo.
Watakuja tu kuimba wenyewe, watajifundisha tu, wataimba wenyewe. Kwa hiyo mimi nina hakika kabisa kabisa watakapoanza kuzoea ile Double K, kile kichapo cha kizalendo, wataanza tu kuimba wenyewe nyimbo zinazoeleweka za JKT Tanzania, wakitupisha sisi tupite, wakivutika kurudi nyuma sisi tukipenya kwenda mbele, mpaka ligi inamalizika. Top 4 tumefeli sana. Yaani hapa kuanzia hapa 4 kwenda juu ndilo lengo na dhamira yetu, na tuna hakika tutakuwa hapo.
Kila la kheri Masau.
Asante sana.
Masau Bwire tumezungumza naye hapa vitu vingi kuhusiana na timu yake, lakini pia mchezo ambao unakuja dhidi ya Kagera Sugar ambao utachezwa tarehe 29 mwezi wa 9 2023 katika uwanja wa CCM Kambarage kule Shinyanga. Ameweza kuzungumza vitu vingi, maandalizi, lakini pia mengi yale ya kimichezo umeweza kumsikia hapo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Anapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni saluni bora kabisa kuhakikisha kwamba inakuweka bora katika muonekano wako wa kichwani, lakini pia mambo ya scrub hapa na pale, unatoka smart na wewe mwenyewe ukipita unajiona yes, hapa ni bomba kabisa. Tufuatilie Mpenja TV kwa mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.